Wacha nikupeleke katika kaunti ya Garissa ambako miezi michache tu baada ya wenyeji wa mji wa Garissa kuandamana mjini humo kulalamikia barabara mbovu na baadhi ya miundo misingi mingine, hali imeanza kubadilika kwenye mji huo wa kaskazini mwa nchi. Kama anavyoarifu mwanahabari Hamza Yusuf, mji huo umeanza kupokea sura mpya kutokana na ujenzi wa barabara na hata mipango mipya ya kuzoa taka.
Picha za kwanza unapopiga hodi mji wa Garissa zimekuwa za kuvunja moyo. Kwa muda macho ya wengi yamekuwa yakikumbana na taka linalotapaka kila kona, lakini sasa hali ya Garissa imeonekana kunawiri na kuvutia machoni mwa wanaofika hapa.
If we compared previously and now, we have seen so development to the Garissa County through up to the sub-counties.
Leo iko tofauti kabisa. Tunasema sisi wakazi wa Garissa tunajivunia.
Hali hii ya mabadiliko imezipa ari kampuni za kibinafsi na kuanzisha biashara.
The picture of the town has now come clear because there was that obstruction of vehicles, there was no car parking, proper car parking there, there was no properly managed system of transport also.
Miezi 6 iliyopita wakazi wa mji huu wameandamana kwa kile wanachodai kutokuwa na maendeleo na ubovu wa barabara. Ghadhabu zao zimeonekana kuzua mdahalo na kuchangamsha serikali ya kaunti na hata kuanza ujenzi wa barabara upya.
Tumeweka mataa ya kutosha, hizi zinaitwa floodlights. Kwa hivyo sasa mambo ya wizi na mambo mengi sana imepungua. Mji wa Garissa sasa imekuwa mji ambayo inaweza stahimili ile economy ya 24 hours.
I can tell you that Garissa, we are going places. We have tried our best, we'll try more. And that was only for the first year and half of the second year. We have some few years left for us. And what we are saying is that Garissa will not be the same.
Ili kupunguza taka la Garissa, magari 6 za kushughulikia ukusanyaji yametolewa kwa idara ya usafi.
Na si hayo tu, kulingana na idara husika, wananuia kubadilisha taswira nzima ya mji huu ili Garissa iweze kufanana na miji mingine zilizostawi. Hamza Yusuf, KTN leo, katika kaunti ya Garissa.